Pale kwenye huko kama kwa watu wako kuchekea kuvyoko wafanye banakuona huko mwenda wazimu, bapige mikono, usijihuzunishe navyo na usihangaikie vyabo venye biko kuwazia. We tu kuwa focus ku vile vitu unataka fanya, vile vitu biko vinaku kila siku nalalaka unalamuka uko na wazo kwa pendo accomplir vitu vikubwa bro, kuwa focus kwa sababu jue resultat haitokake leo leo, na wale watu kwa kucheka leo ama bote kwa kuona ku mwenda bazimu njo kwa kesho watakuacclamer, kesho nakupigia mikono. Mimi niko na example yenye mimi nilishaona na nikiaone wana maisha kuko vitu vya mtu unakuwa fasa biko sa muza mesabi na kia tiki bro, na maisha yako inabadilika. Iye mimi nakwambia itie mwakili sabi takia tiki na maisha yako inabadilika. Jua nini? Unaona saa Kivu, Kongo Kivu, eh? Batu wanajua Bukavu, Goma, ko msanii wanaita Afanderwedi, eh? Sasa zamani angala tusha miziki, batu walikuwa namuona ni mwenda bazimu, ni mvuta bangi, miziki ni ya bavuta bangi, miziki ya Bukavu ni ya watu wenye habana kazi, abajue vya kufanya. Mais leo saa hii wende tu ingie tu kwa internet uulize mahistoire zake, ufuatilie bote byalianza nao, bote walingia muziki juu ya kupisha muda, wote waishaisha. Mais yeye aliingiaka juu kwa una beat visé kwa mo focus na kupatia ile example juu kwa bwana wewe gisi uko pale vile bro, kila kitu toko wafanya kuwa nakio kumo serious. Mimi nakwambia nakupa tu isenka 5 years bro, bale watu walikuwa kuchekea balikuwa ona haufai, njo watakia kwa kompanyi na njo wataanza kutetea, njo watakuwa wa ushuhuda, wataanza kupania ushuhuda mahali pote pale kwa pita. Hii niisha kiona, hii ni reality bro. Pale vile kwenye huko fanya kila kitu kyote unajisikia kufanya na kitu maanisha kia analyse nisha kiona. Unaona hii mama presa isa una kitu isa una matu zote njo saa kufanya na hii njo gloire yako ujue ile. Hii saa hauna kitu bro, hii saa uko unapata kitu unatosha jasho, inakwambia njo gloire yako hii. Hii njo gloire yako. Ndio wanajikaze kila idea yote uko nayo pasia kwa action saa hii bro, action ishafanya kitu ishafanya kikavala mwili kikakuwa bro, kile kitu kinajitetea kio peke. Resultat yo nakwambiaka resultat yo peke nyo nasemaka wao usemake me resultat ukitafuta jitetea hautakuwa na maana, hautakuwa na watu hawatakuona kama unasaminika, watu na yako ya maana. Me ukiacha unatumika kazi, unafaa kazi yako, resultat peke itakutetea. Ndio kwa maana gisi uko pale vile, mtu yote mwatakuchekea poa, mwatazarau yote uko afanya poa, mwatasapoti asisapoti poa. Ile tu nipenda tu nikukumbushe, fanya vile vyoko nawaza mwakili yako isa. Na kama uko mu 20s, uko mu 20 mpaka 30 bro, njo mamiaka zenye mtu anafaka mufuli njo mamiaka zinapasha mufanya mufuli folie yaye, hapana folie ya kwenda fayo kwenda kubambaraga folie ya kwenda jaribisha mwili, folie ya matatouage, hapana. Folie ya kurisquer, folie ya kupata pesa unazipoteza folie ya kufanya hizi video zetu kwa fanya hapa sasa. Mimi video ni kwa fanya kwa watu wa mwata niko sasa niko mfolie, ni mimi najua niko serious mkitu gani, na mimi najua jua nini kwa fanya hii video, kwa sababu mimi najua tomorrow never exists, this present moment ndio ina existe hii saa hii. Sitakuwa hapa nianze fata video tu za mwingine mtu amini nikose create nafata yako na wewe unafata yangu nafata ya ule ule naye banafata yake, njo ile. Mi siko hapa sasa vile ni vya wale, hapana. Kila mtu uko atembea na kamera. Unasikia leo tuko mu 2026, uko atembea na kamera, uko atembea na internet, uko atembea na wifi, mako uko na tu zote. Sasa mimi nikiafanya analyse nikiangalia na contre AI iko nayo sai musoko.
Ni akione bwana, trop c'est trop. Uangalie watu wote walikamataka, ukiangalia ma 1900 kukia na panda saa sana ni réseaux sociaux na ku uangalie watu wote wajua jipositionner selon la technologie, saa hivi iko wapi? Njo watu imagine ni mbio meweye. Ukikuwa mtu wa kuwa jitia boga, unasema ufatani uko na yua kama uko na wakubwa, bale wakubwa iko hai, ukifanya kitu kile kinamshinda, unasikia ule mkubwa atajua ile orgueil atapenda petit uvi kwa fa vile viko hivi Prefa yeye yeah, iwe kitu iko moyo wako, unasikia mimi sasa wewe muona wewe kitu iko moyo wako, njoo unapasha arroser kitu yako bro. Ukiangalia kufanya analyse, Michael Jackson alikuwa mfamilia bakuwa kama watano, jo yeye alikuwa mdogo, mais alijua ji démarquer mwao akatosha. Unasikia make ukisema so uende utembele makundi kuko se nafikaka muda yenye limite ya bazazi, limite ya bakubwa, grand frère, ba grande sœur inaishaka, unajikuta uko wewe peke. Sasa il faut isa aije na kukue mwi ma vingtaine, bro, aije na kukue unapasea kwa action, kwa sababu kesho awiwe nini itaku nini résultat gani utafaa. Hapana kufaa vile vitu vibaya. Uko na rêve ya kufaa vitu vikubwa, uko na rêve ya kuwa famous, uko na rêve ujulikane, uko na rêve uko na business mkubwa, uko na rêve uko dessinateur, uko na rêve. Sasa soko na dessiner, utakwambia wewe hujui dessiner, bila acha vile kwa poteza muda watu kwa kuchekea wewe, basi hivi huku vinalipa hivi huku havilipa bro, acha vile. Kama havitalipa leo, kesho utalipa. Kama havitalipa leo, mimi niliviishi, nilifanya tu yangu ilikuwa kufanya leo. Unasikia? Njoo ile juu mimi nikiafa analyse hata ima masomo kutosha kuoa watoto masomo. Sasa masomo zilikuwa zinakuwa utakutana ile époque watu walikuwa kimbia masomo. Mesema kiona masomo avantage ya masomo ndio kila mtu anaanza tuma sasa mtoto wake anzaenda. Mais watu walipataka avantage kwa masomo ni ile mépoque. Sasa kama wewe sasa wewe hauya fungua akili yako, wewe fungua masikio yako, wewe fungua nani akili yako, upase action, uaccomplir vitu vikubwa bro, utaona kitu itakuya maisha pale. Njo kwa maana mie nikia tu nikusanue, nikwambie action njo kwe yako kile itwayo leo. Unasikia? Action njo kwe yako kile itwayo leo, usisubiri. Uko na ile fire unasikia inakuwaka mwee bwana, fanya kile umesema utafanya, kifanye tu. Unasikia? Hii tu ndio nipenda kuishi juu muda tuko nayo bro, iko na limite. Unasikia? Njo kama hauko mtu wa kuona créer isa mujene njo créer juu kesho ndaza kuwa papa, basi naweza kuwa tena filmer tena video za hivi, kwanza filmer sa video sasa za classe haiko kila saa, mais kama ungali jeune njo saa ya kuattaquer unafanya fanya vile vitatokea na njo vile unasikia, na njo utakia pata mo résultat. Angalia sasa bisi ba musicien yote walimbaka muziki yake ngali mtoto, saa hii njo iko na kulia mu wale muziki alimba ile mépoque iko sasa. Niko hapa juzi niko fuata muziki mwa Mr Blue, kama kwa wanajua Mr Blue msanii mwa Tanzania wa zamani, alimbake muziki ya ukiona unacheka wewe tabasamu nikupe furaha, eh? Nikiona nacheka ile muziki tabasamu, unasikia bro, ile muziki mpaka nilikuwa nafuata tipe ma concert zake mpaka hivi iko naingia mkosea napiga Asha hapa Marekani, eh? Vyote alifanya aibimbake tena kasha jize anza tu piga tu makonseri kwa kulia COVID, eh? Bro, ndio bwana rudilia passe action, fanya action kile kitu yote kiko akili yako pale vile saa hii ukiaccomplir saa hii, acha kujizuia saa hii, i present moment bro, ndio ujue résultat gani ndio utapata kesho. Ndio nakwambia, unaona sasa mtu uko ku laptop yenyewe na sura yake kizuri yayo, kama huyo unapondaka pondaka tu cha cha cha, una kushinda unapiga hata kofi bro, unaona kwa utana na raisi njo gisi kitu hii unaona.